Samia hoye! Ndugu zangu wana Singida, ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu hapa nizungumze mambo matatu. Jambo la kwanza, kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kutoa shukurani za dhati kwenu ninyi wana Singida, wana CCM na wananchi wa Singida. Tumekuwa nanyi katika kipindi cha miaka 10, tumefanya mambo mengi sana. Mungu awabariki sana. Lakini la pili, lazima tumpongeze sana na tukipongeze chama chetu cha Mapinduzi. Kimefanya uteuzi mzuri na kumleta dada yetu Yagi Maulid Kiaratu. Mpigeni makofi mengi sana. Lakini ndugu zangu, shukurani zangu hizi pamoja na pongezi, ninakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi katika kipindi chote hichi cha miaka 10. Lakini nichukue miaka hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hili ndio jimbo pekee iliyopata fedha nyingi za miradi zaidi ya bilioni 200. Pigeni makofi mengi. Katika mkoa huu wa Singida, hili ndio jimbo lililopata fedha nyingi kuliko jimbo lolote. Kazi hii tuliyoifanya, kumekuwa na miradi mingi. Hatukuwa na hospitali ya wilaya, leo tunayo. Tuna vituo vya afya 4 vipya, lakini tuna shule za sekondari za kidato cha 5 na 6, sasa zimekuwa 6 kutoka moja ambayo ilikuwa Mwenge Sekondari. Lakini tunavyozungumza sasa, tumebakisha mitaa miwili tu ndo haina umeme. Vijiji 19 vina umeme, mitaa 51 ina umeme. Mpigeni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumebakisha vitongoji 15. Nataka niwaambie, hii ni kama mbio za kijiti. Ukianza, anayeanza ana kasi, lakini anayepokea ana kasi zaidi. Sasa kijiti hicho amekipokea dada yetu Maulid Kiaratu. Naomba muondoe shaka, haya yaliyobaki yote yatakamilika na Singida itaendelea kung'ara. CCM oyee! Nataka nimalizie kwa kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kura. Tarehe 9 kwetu itakuwa tarehe ya kihistoria. Tarehe ya kihistoria kwa sababu tumepata miradi mingi, tumepata fedha nyingi. Tunapaswa kuanzia Kisaki mpaka unakuja Bombardier, tumepanga foleni. Tunampokea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpe heshima hiyo. Heshima pekee anayoistahili kwetu, kwanza ni mapokezi, ya pili ni kwenda kupiga kura za kutosha. Niwaambie ndugu zangu, jambo moja la msingi, yako mengi ameyafanya kwenye elimu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasimamia elimu bungeni, makamu mwenyekiti kwenye kamati ya kudumu ya Bunge. Amefanya mapinduzi makubwa kwenye elimu nchi hii. Leo tunazungumza mbali na shule unazoziona, tunazungumza kijana anamaliza kidato cha 4, anakwenda shule ya ufundi, tuna shule ya amali, kuna vyuo vya kati. Akimaliza kijana anajiajiri mwenyewe, anao ujuzi wa kufanya, tofauti na tulivyokuwa mwanzo. Kazi hii ameifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi mengi sana. CCM oye! Umaskini. Wakati wa uhai wake akiwa tajiri, ameshirikiana na watu, kafanya kazi nyingi sana, akasaidia watu. Mwenyezi Mungu kampa mtihani, amefilisika. Mwingine ni msomi, kaenda kuishi kwa wajinga. Wakati wa usomi wake, na usomi ndio jambo tunalolizingatia, alifanya mengi na alitumia fikira yake. Sasa ameenda kuishi kwa wajinga, sisi tunapaswa kumhurumia na sio kumkejeli. Lakini watatu ni mtu aliyekuwa na cheo akakosa cheo, kama mimi Mussa Sima. Pigeni makofi. CCM oye! Unajua haya ni matume, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wakati umefika, Mwenyezi Mungu anakupa mtihani. Watu uliokuwa unawaongoza wanapaswa kukuonea huruma. Mlango mmoja ukifungwa, mwingine yuko wazi. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante sana ndugu mwenyekiti.
Aliyekuwa mbunge wetu, kwa sababu bado namuona ana furaha na yupo tayari katika kutumikia.